Kwa jina naitwa Emmanuel Mwangulumba, ni meneja wa huduma za usimamizi wa Bodi ya Pamba. Tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba TanTrade kwenye banda la Katavi. Ndugu wananchi, Bodi ya Pamba ndo mkono wa serikali katika maendeleo ya zao hili la pamba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili mje mpate fursa zinazotokana na pamba kwenye banda letu la Bodi ya Pamba. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana, njoni mkaribie, kwa sababu lengo la serikali ni kuwatoa wananchi kutoka kwenye umaskini kupitia zao hili la pamba. Karibuni sana, asanteni sana.
Katika hili banda la Bodi ya Pamba, hasa huduma gani mwananchi atazipata endapo atapita katika banda hili la Bodi ya Pamba?
Tuko kitaifa, tuko sehemu ambayo ni kanda ya mashariki, na mpaka sasa hivi pamba inalimwa katika mikoa 17, lakini mikoa mitano ndio ipo kwenye kanda ya mashariki. Kwa hiyo lengo la serikali ni kufikisha marobota au tani milioni 1 za pamba ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo tunapanua pamoja na tija, tunapanua eneo la ulimaji wa pamba kwa wakulima ili tufikishe hiyo azma ya serikali ya kuwakomboa wananchi kupitia kilimo hiki cha pamba. Tupo kwenye banda la Katavi kwenye maonyesho ya Sabasaba. Ndugu zetu wote ambao mko kwenye mnyororo wa thamani ya pamba, kuanzia wadau wetu wa msingi wakulima, wachambuaji wa pamba, wauzaji wa pembejeo za pamba, wote mnakaribishwa katika banda hili na banda la Bodi ya Pamba. Karibuni sana.